Cha kujijua kwamba umekuwa kiroho itatokana na msimu ambao Mungu atakupitisha kwenye changamoto nyingi sana na ngumu kwenye maisha yako, na katikati ya hizo changamoto hautamlaumu mtu, hautamkufuru Mungu, wala hautahisi vibaya, bali utaamini ni mapenzi ya Mungu ndiyo yamesababisha upite kwenye hiyo hali ngumu na hizo changamoto. Hicho ni kimo cha kujiona umekuwa kiroho. Ukijiona umepita kwenye changamoto nyingi kwenye maisha yako na ukaanza kuwalaumu watu, ukaanza kumlalamikia Mungu, ujue kiwango chako cha kiroho bado ni kidogo. Na ndio maana kila mtu hapa anatakiwa kujifunza kukua kiroho. Utajifunzaje? Ni kwa kujitahidi katika kila linalokukuta kama Mkristo. Ondoa akili ya kufikiri umelogwa, ondoa akili ya kuwalaumu watu, ila amini ni Mungu ameruhusu, kwa sababu Mungu aliliona hilo jambo kabla halijakupata. Kwa kuwa Mungu aliliona na wewe ni mtu wake, angeweza kulizuia, angeweza kutengeneza namna ya kuepusha nalo. Kwa nini ya kufanya hivyo akaacha likupate? Kwa sababu alikuwa na mpango. Kwa sababu katikati ya uharibifu unaokupata, Mungu hutafuta nafasi ya kujitukuza hapo hapo, na shetani naye hutafuta nafasi ya watu waseme. Na ndiyo maana kwenye changamoto zako usiangalie watu wanasema nini, ila angalia Mungu anasema nini, na utajuaje kile utakachosikia kinakupa amani moyoni. Usilaumu watu kwenye changamoto zako, shukuru kwa kila jambo, yote ni mapenzi ya Mungu.